Yaman ni Buga mzee wa miaka 650. Yaman, so salamu zifike Tanzania. Watanzania, mi nakuja hapo na nataka tumalize hiyo beef ambayo yupo katikati ya wasanii na wananchi. So expect me anytime soon, mi naingia hapo alafu mi nawaletea wasanii na waweka vizuri. Kwanza kama Diamond lazima nimletee kitu kidogo, kwa sababu sijamuona akifanya show. Tuko December na sijasikia any show, so lazima nimletee zawadi kutoka kwa Buga, mambo ikuwe best in the world. Tena nimpe na kolabo yama na wasanii kadhaa pia niwape kolabo ili waweze kuingia mjini, niwaletee mavitu mapochopocho kutoka Nairobi, Kenya. Yaman, alafu ndo tumalize hiyo beef between wananchi na wasanii, ndio muweze kukua best in the world kama mimi hapa. And then kitu ingine, nimefurahi vile mmefanya nchi kakuwa na amani na utulivu, so mi naingia hapo muda si mrefu. Buga best in the world.
Ya huyo tu ni msanii wa hapa nchini Kenya KRG The Don, ambaye pia tu ameweza kusema tu ya kwamba anaelekea moja kwa moja kule Tanzania kujaribu tu kuweza kuwasaidia wasanii wa Tanzania baada karibu sasa hivi mwezi umeweza kupita hawajaweza kufanya show yoyote baada tu ya wananchi kuweza kuwakataa sehemu mbalimbali ikiwemo tu hapa nchini Kenya pamoja na kule Tanzania kwa issue ambazo pia zimekuwa zikiendelea kule Tanzania, ambao pia wameweza kulaumiwa pakubwa zaidi kwa vitu ambavyo pia ama shughuli za siasa ambazo pia zimekuwa zikiendelea kule Tanzania, wakisema tu ya kwamba wasanii wa Tanzania wamekuwa waki kaa upande wa serikali wakati ambao pia wananchi wao wanafariki, issue ambao pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu KRG ni mmoja wa wasanii hapa nchini Kenya, wasanii ambao pia kidogo hawafanyi nyimbo kwa sana, lakini wanafanya biashara mbalimbali, na ndio maana tu wameamua tu kuweza kwa mara ya kwanza kuweza kutoka hapa nchini Kenya kuweza kuelekea kule Tanzania kuweza kuona jinsi ambavyo pia anaweza kuwasaidia wasanii wa Tanzania, kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, ikiwemo sana sana mtandao wa Instagram wa Tanzania. Wengi wameweza kuvamia Instagram ya KRG wakiweza kumwambia tu ya kwamba hafai kuweza kubembeleza wasanii wa Tanzania. Imefika mahali lazima tu hata wao wenyewe waweze kufanya kazi, sio kutegemea tu muziki peke yake. Akisema ama wakisema tu kuna wakati fulani Diamond aliweza kuambia kwamba wafanye kazi, na ndio maana tu wameweza kumnyima show wakati huu wa Christmas. Ni issue ambao pia tunafuatilia pale katika social media kuweza kuona kama KRG ni ukweli ataelekea Tanzania ama ni kiki tu anaifanya tu ama kuwachekelea wasanii wa Tanzania kwa kuweza kukosa show msimu huu wa Christmas, kwa sababu hakuna msanii yeyote ambaye pia ameweza kutangaza show ya kwake msimu huu wa Disemba, kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi baada tu ya wasanii karibu wote wa Tanzania kuweza kukosa show za nje na za ndani ya Tanzania.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.